Ya nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali katika tarehe hii, tarehe 30 mwezi Januari 2022, kuabudu kwa mara ya kwanza hapa kanisani Kumkambati Mvugwe FPCT. Mungu atubariki sana. Nasema amen. Lakini nitumie nafasi hii, watu wa Mungu, kwa dhati ya moyo kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Mungu awabariki sana.
Amina.
Na kipekee sana nimpongeze mtumishi wa Mungu mchungaji. Kwa kweli Mungu ametupa jembe zuri sana, na hili kanisa naliona likiwa the modern, Waingereza wanasema the modern church. It gonna be a modern church, kanisa la kisasa hili, kwa maana limepata mchungaji wa kisasa, na naliona kuwa moto na waumini kuwa moto katika jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina. Amina, amina.
Tumpigie Bwana kwa ajili ya mchungaji. Makofi. Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wako, utukufu kwako. Kwa dhati ya moyo tumepata mchungaji mzuri hapa kanisani. Amen. Ukiona mchungaji hata ambaye anakukumbusha kutoa sadaka, huyo ni wale wachungaji wengi barabarani nsoni. Hawasemi kanisa yanakuwa ya hovyo hovyo. Mimi huwa naita hovyo hovyo. Yaani kanisa ni hovyo hovyo, halina mbele wala nyuma. Huyu mama huwa anaendaenda huku na huku kama mimi. Yaani kuna makanisa mwanangu ni ya hovyo hovyo. Yaani yapo yapo tu. Sasa ukiangalia mchungaji ameongea pointi ya maana sana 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 katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi, alivyo mama ndivyo alivyo mtoto. Na hapa mama ni huyu hapa. Sasa maana yake mchungaji akiwa goigoi, kanisa goigoi. Mchungaji akiwa njaa njaa, kanisa njaa njaa. Na mimi wasipendi na yani ni yule tu labda ni Mungu aniamrishe. Mimi bwana huwa sisali kanisa ambalo la mchungaji ni wa hovyo hovyo. Wasali. Yaani ukisali kanisa ambalo mchungaji amepigika kweli kweli, yaani maana yake unakuta anatembea hata hivi. Na waumini wote mtatembea hivyo hivyo. Yaani hii unaweza usielewe, lakini ni kweli. Vijana mko hapa, mnanielewa watu wa Mungu. Kuna vijana wa kiume hamjaoa. Naomba niwape hii siri, kama mnaijua niwakumbushe. Ukitaka kwenda kuoa, mahali unapotaka kwenda kuoa, angalia mama wa huyo binti yukoje. Ukiona anaishi vizuri kwenye ndoa yake, oa. Ukiona mama hasomeki ni hatari, labda kwa muujiza. Ndabahanga nyabuni mboga.
Ayaye.
Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo lazima mchungaji waambie watu watoe, msiogope. Lipikigo waliogopi pale, tunaishi vizuri sana. Linasema leteni nile, tunasema tunaleta pasta ule.
Amina.
Hivyo naongea na watu wako mkamati, wale tu ambao wana amani ya kutosha, fanya hivyo.
Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Ninalo neno la Bwana.